Oye! Wachawi wasitike. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Rorya, ndugu yangu rafiki yangu Ungujo, viongozi wote mlioko hapa, kabla ya kusema nitoe salamu. Nimetumwa salamu na mwenyekiti wa CCM wa mkoa ambaye leo anazindua uchaguzi kule Tarime vijijini. Anasema anaomba mpokee salamu zake. Nimetumwa na salamu na mzee Gachuma, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambaye ni mratibu wa uchaguzi kwenye kanda. Hayupo siku ya leo, alipenda sana kumuunga mkono kiongozi wetu mkubwa aliyekuwa hapa. Lakini nimekuja kuwapa salamu za wananchi na wadiwani wa mkoa mzima wa Mara, tukianzia na wilaya ya Serengeti ambao jana wamezindua. Wanawapenda sana madiwani, naomba mpokee salamu za wenzenu. Leo najivuna kwa sababu nina kijana wangu hapa ambaye yeye ndiye kiongozi mkuu MCC, mtu anayevumilia. Joshua Mirumbe mnamkumbuka, juzi tu aligombea wenyekiti wa CCM wa mkoa, kweli si kweli? Kura hazikutosha, kweli si kweli? Akavumilia kama alivyosema mzee hapa. Kumbe Mungu alishampangia. Alikuwa anagombea ukatekista, wamempa uaskofu. Mpigie makofi. Mnaelewa maana ya MCC? Ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, wale wenye maamuzi ya mwisho. Ndio leo nimekuja naye hapa. Niliposikia anakuja, mimi nilikuwa Serengeti, nikakimbia haraka sana, kwa sababu anayekuja ndiye yeye sasa. Ndio yeye. Kwa hiyo kumbe hata wale wenzetu ambao kwa bahati mbaya majina yenu hayakuchaguliwa, usikate tamaa. Mungu amekupangia nafasi nyingine. CCM ina mambo mengi kweli na manafasi ni mengi kweli, si kweli? Sasa hii alikuwa anamsubiri, lakini aliyozungumza katibu juzi, mmefanya kazi kubwa sana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea mwenge wa uhuru hapa, mitandao yote inaonyesha hapa, si ndio mnada wa Nyamaguku eh? Dunia nzima inashuhudia Nyamaguku iko wapi. Tupige makofi Nyamaguku. Tuna kazi kubwa, tuna hakika kwa kuwa siku ya leo tunaye kiongozi mpendwa, lakini tuna mgombea mwema, sauti ya radi, ambaye akisimama bungeni akizungumza bunge linatetemeka. Kweli si kweli? Si mnafahamu? Na alipokuwa kule alipewa wenyekiti wa nini? Kamati gani ile? TAMISEMI. Mpigie makofi. Sasa kama mtu wa TAMISEMI yuko hapa, mnatarajia nini tena zaidi hapo? Si yupo? Wale wenzetu wanaogombea kama alivyosema Ungujo, hata ilani ya uchaguzi hawana. Hawana balozi, hawana kitongoji, hawana kata, hawana wilaya. Ni mtu mmoja amesimama anaomba kura, mnampa? Akienda bungeni hazungumzi chochote, kila atakachosema ataambiwa kaa chini. Kila atakachoambiwa atasema nini? Kaa chini. Tuna madiwani waheshimiwa hawa wamefanya kazi kubwa sana. Wilaya ya Rorya inang'aa, wapigie makofi. Rorya ni wilaya ambayo inang'aa sana. Tuna matarajio makubwa sisi kwamba hawa wenzetu madiwani watatuvusha tena, watafanya kazi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna hakika na mbunge wetu atafanya kazi nguli. Ndio maana mimi nimekuja na kiongozi mkubwa huyu tuweze kuzungumza haya. Najua mimi ndiye mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara. Wazazi nyosheni mikono, wazazi ambaye mimi ni mwenyekiti wenu. Nyosha. Yeyote ambaye ananizidi mimi au namzidi ni mzazi. Wazazi oye! Wazazi safi! Mimi naitwa Mfalme Julius Masubo Kambarage, Simba wa Vita. Vita yenyewe ni vita ya uchaguzi. Kama kwenye kata yako kuna vurugu, nipigie simu nije. Nitamsambaratisha, atakimbia mara moja. Mimi natokea Butiama, ni kiongozi mwenzenu, ni rafiki yenu. Huyu katibu mrefu huyu ni katibu wangu na mwenyekiti wangu yuko wapi yule? Wewe hapa sogea mbele wakuone hata kidogo. Huyu ndiye mwenyekiti wangu wa wilaya. Mpigie makofi. Tuna hakika mheshimiwa, kazi tunaifanya hapa ni kubwa. Tumemleta kiongozi mkubwa sana siku ya leo. Naomba tumpe heshima zake. Katibu atakapoweza kuzungumza, tuseme na katibu wetu, tuongee naye, tumpende yeye.
Tumshangilie ili haya tunayofanya yaende. Ya mwisho kwangu, naombeni tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi. Watu wanakata tamaa, wanasema uchaguzi umeisha. Uchaguzi bado, tunataka kura za mama. Mnanielewa? Tunataka kura za nani? Nyingi za kutosha. Kazi ambayo mama ameifanya ni kubwa. Tunataka wilaya ya Rorya iongoze kwa kura. Mnaongoza muongozi? Wanaongoza, nyosha mikono juu tuone, nyosha mikono. Hamasisha watu wajitokeze siku hiyo, waende wakapige kura, wapigie kura watu watatu. Sawa? Oktoba tunafanyaje? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tiki ziko ngapi? Tunafanyaje? Ngapi? Sio tunatiki. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Oktoba tunafanyaje? Mbarikiwe sana.